Ugena, vipi?
Keo mama.
Marahaba.
Baba yupo? Hmm?
Yupo baba yako, lakini alikuwa anajiandaa kuelekea shambani.
Namuomba.
Baogena, Baogena.
Shikamoo baba.
Marhaba. Mbona asubuhi?
Baba, kwangu hali ni tete sana. Mume wangu hajalala ndani toka alivyoondoka jana mchana mpaka hivi hajarudi baba. Tuache tu yani wivu. Kuna ubinadamu pia babangu. Nimekuwa na wasiwasi usiku kucha, mimi sijalala, sijang'amua usingizi hata kidogo. Mume wangu simu hapatikaniki, nimeshazunguka mimi mwenyewe nimemkosa. Baba, naomba unisaidie hili. Kwa kuwa wewe ni mwenyekiti wa baraza la wazee, tafuta basi wazee wawili watatu, mkae nao chini, mjue jinsi gani ya kumpata mume wangu baba.
Mwanangu, mumeo ni mwanaume yule, na mwanamume chupa popote anavunjika. Inawezekana kuhangaika kwake ndo maisha yako yaende vizuri, lakini akina mama siku zote mnajenga dhana toka hao wa awali ya kwamba anachofanya mwanamume ni kibaya, lakini sivyo. Huyu yuko vizuri sana na hana tatizo lolote. Inawezekana ni katika mihangaiko yake tu ya maisha. Umechomeka kitu kidogo hapa kusema ubinadamu. Unajua siku zote ukija na mada yako mimi nitajua ni wivu, lakini na hilo nalo yapaswa asamehewe. Huyu anahangaika, atakaporudi tutajua na matatizo gani. Lakini kwa sasa hivi kusema mimi sijui nikusanye wazee tuandae watu wakamtafute, tunamtafuta wapi? Na muda huu bado kabisa, mpaka ifike siku mbili labda tunaweza kumtafuta.
Baba, yule ni mwanadamu sio mbwa. Lazima niwe na mashaka baba, eh? Na hii yani inakuwa inajirudia mara kwa mara. Mume wangu mbona aende kutafuta kazi mchana? Ye kila siku ni usiku tu baba, usiku tu kweli, tena bila taarifa. Ah, hapana, mi kwa kweli mi nimechoka, nimechoka kabisa.
Haya, si huyo hapo unalalamika lalamika tu.
Habari ya saizi?
Salama, hali yako?
Salama. Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Jamani, mbona hivi kuna usalama kweli hapa?
Hapa kwetu sisi salama, isipokuwa asubuhi hii tunamwona mkeo anakuja anadai kwamba hujaonekana toka jana. Sijui ulikuwa wapi baba.
Kwanza niseme poleni sana, ni katika harakati za utafutaji babangu. Unajua sisi wanaume tumeumbiwa mateso. Jana kuna kijana alipita hapa mida mida ya jioni pale nyumbani kwangu, kama ilikuwa saa 1 ama 1:30 usiku. Ananiambia bwana, kwenye lile tanuri lako limetoboka, nenda kalikague uliweke sawa. Mimi bwana nikaona hakuna haja ya kuaga, nikachomoka tu. Kufika kwenye lile tanuri, yani kitendo cha kufika tu pale babangu, nakutana na wale watu wenye mamlaka yao, wakatukamata. Tuliambulia kipigo babangu. Tulikutana na mtu mmoja pale anaitwa Boika, anapiga. Yaani vinavyokuambia huu mgongo, kiuno, miguu, mikono humu mote, hakuna mawasiliano. Mwisho wa siku akachukua na simu zetu zote wakazikusanya wakazikamata wao. Nikashindwa hadi kuwajulisha ndugu zangu huku ni watoe wasiwasi kwamba nimekutana na hili. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, hii saa 11 alfajiri ya leo ndio ametuachia. Nafika kwangu pale nakuta mwenzangu hayupo, nakuta na Sumani kifupi kakaa mlangoni. Bwana, akili tu imenituma nije huku. Bahati nzuri alhamdulillah nimemkuta hapa mwenzangu. Poleni kwa kuwapa taharuki wazee wangu. Pole mke wangu kwa kupata wasiwasi, lakini mwenzako nilikuwa na hali mbaya huko nilikotoka.
Mume wangu, ndoa ni nusu ya dini, sio chaka la malaya. Unaendaje kukata mkaa kwenye tanuri ukiwa umevaa socks kama hivi eh? Baba, huyu ni muongo, ni muongo kabisa. Mbona siku zote aendage na soksi?
Mwanangu, hebu jaribu kufikiria, hiki kipindi cha baridi na polini kuna wadudu. Kuvaa soksi isiwe kigezo cha wewe kumfikiria vibaya. Huyu alikuwa kweli kwenye matukio hayo, asingetengeneza uongo ufanane kiasi hiki.
Mimi ninachokushauri tu, we uwe mvumilivu. Huyu mwanamume anapohangaika, wewe maisha yako yanaenda vizuri. Ni lazima huyu ahangaike. Sasa anapohangaika unalalamika, akikaa ndani utalalamika vile vile, mume wangu anitafutii chakula. Mimi naona hapa nyinyi mtoke, mwende nyumbani kwenu mkapike chai mnywe, mnaniharibia siku.
Baba, ni asanteni kwanza. Poleni kwa hili lililotokea jamani.
Haya haya haya, patana na mwenzio mwende nyumbani kwenu. Na wewe, mimi nakwenda shamba, uniletee chai na kile kipolo.
Lakini mke wangu, naona kama leo umenikosea sana, kwa sababu unavyotoka hapa nyumbani kwenda kupeleka nyumbani kule kwenu taarifa mbele ya baba mkwe, unaenda kusema kwamba mimi silali nyumbani, sijui nakukosea. Yaani kana kwamba vile unanidhalilisha, nionekane mimi ni mtu ambaye nakutendea sana maovu, silali kwangu, natafsirika kama mwanaume mbaya. Umenikosea sana mke wangu. Kwa leo hapana, sijapenda.
Hapana. Wewe ni mwanadamu mume wangu, na usiku ni mrefu. Mimi nilienda kule ili mzazi wangu nimueleze kilichotokea. Hata kija kitokea kitu bahati mbaya ajue. Na pia nilienda kuongea naye ili tupate ufafanuzi wetu tutakupata vipi mume wangu. Nakupenda. Sawa, naomba unisamehe.
Haya, sawa, hamna shida, lakini usirudie kwa sasa.
Sawa.
Nenda kapike hiyo chai. Ngoja mimi niwafungulie hao kuku.
Ah, ndio huyo. Ndio mke Mrs. Nasi.
Ala, ndo huyu.
Nyumba ndio hii
Ala, angalia hapo hiyo.
eh?
Ndio hii namba 30 ndio hiyo.
Ah, dada za saa hizi.
Salama, karibuni.
Asante sana. Sisi dada, najua ndo mara yako ya kwanza unatuona kwa macho yako mawili na sisi macho yetu manne tunashuhudia tukionana na wewe. Ila dadangu, huu wadhifa huu ambao tunaenda kukuambia leo hii tumekabidhiwa na serikali na tunatambulika kiserikali. Mimi kwa majina naitwa Mabuga.
Ala, mimi naitwa Mpemba au kwa ujumla tunaitwa wasafishaji.
Ehe, na jumla tunaitwa wasafisha kijiji. Umeona?
La hasha.
Umeona dadangu? Yaani tumepita kule kwenye nyumba kali, nyumba nzuri, nyumba yenye heshima, lakini ukiangalia amekumbatiwa pale nje, maskini ya Mungu, umekaa hapo unachambua maharage, sio hivi dudu gani? Yeye kule mwenzako anapelekewa makuku, baga, chips nini, chips zege. Maskini, inasikitisha sana. Dada yangu, cha kukushauri wewe kama mwanamke wa mama yangu ambaye najua kabisa wewe ni kama mama yangu, dada yangu, ndugu yangu. Kiukweli nenda, unaona unaona kwa wazungu haya wanakudanganya kabisa. Mwafrika hana mapenzi ya kweli kama mzungu. Hebu chukua yale ya kizungu yale ndio yalete kwa mmeo, muonyeshe vile mume wako atakaa ndani na atakuthamini na kukuheshimu. Lakini kwako hayapata, tena anaenda nje ya ndoa anayapata, atakusahau, hawezi kurudi kwako kamwe na atakuchiti kila siku. Au unasemaje ndugu yangu?
Na leo alirudi nyumbani kwako. Kama unabisha twende mwenyewe hapo kajione.
Inatosha kabisa. Mmetumwa?
Hapana, tumeagizwa.
Naona kama mmekosea nyumba. Hebu angalia daftari lenu. Angalieni vizuri tu kwa umakini.
Ala, bwana ndio yeye bwana, kujisemea vijana wa sasa wa huku bada wanasema kila tuletea ugaigai si vitu gani?
Ndo hii dada yangu.
Sikilizeni kabisa. Sasa kamwambia aliyewatuma, kamwambia ni yule mwanamke, sio chizi kuambiwa. Namjua mume wangu kindakindaki tofauti na mnavyomjua nyie. Maana kama mmekosa kazi ya kufanya, si ndio eh? Sasa iko hivi. Ili yani muache hizi ingia toka ingia toka nyingi. Naomba mwende shambani mkakate miti, mzungushe fence kijiji kizima. Nadhani mtakuwa mmefanya kitu bora zaidi na kitu ambacho wa kijiji wote watawashukuru kuliko kukaa mnafuatilia maisha yangu mimi na mume wangu. Sitaki. Mbona hivyo jamani? Mtu asikie kwake jamani akatulia, mmeshaona mimi kwa mtu. Sasa ya nini kukaa mnanifuatafuata nyuma kama mkia?
Sitaki jamani, muacheni. Tena muondoke kwangu. Ondokeni kwangu. Sitaki kero na nyie. Unaenda wapi? Kwenu huku, rudi huku. Waone vile mnamaliza tu visigino kwa safari za umbea. Waone makalio yamewashuka, utasema ubao kuchezea kamari. Sitaki kuwaona. Nasi anawahusu kitu gani? Umbea tu usiokuwa na posho. Huyo naye mfupi kweli huyo.
Unajua bwana, ndugu yangu Mpemba, mimi leo imeniuma sana, nimesikitika sana. Unajua hii kazi tumejitolea kuwasaidia nini wananchi wa kijiji hiki na Watanzania wote kwenye sekta kama hizi. Toka tupo darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, so la nane, form 4 mpaka form 6 mpaka chuo tumesomea taaluma hii, hatujawahi kukosea, hatujawahi kudanganya, wala hatujawahi kusema kitu chochote kibaya. Sisi tumesomea taaluma hii ya kuwafikishia ujumbe wanakijiji na Watanzania kwa ujumla, lakini wenyewe wametugeuza, wametuita sisi ni nani? Wambea, Washakunaku, Wakulungwa, Wakilimbembe ambao ni waongo waongo. Lakini ukija kuangalia sisi sio waongo, sisi tunawapelekea taarifa ambazo zina ukweli, zina uhakika. Kumbuka tulivyoaswa Mpemba. Leo hii mtu mmoja anakuja, tunamfikishia taarifa ya uhakika ambayo tumeipeleleza kwa muda mrefu, lakini anatuambia ni ya uongo. Ah, kiukweli mimi roho imeniuma sana. Mimi Mabuga roho imeniuma sana.
Ala ndugu yangu, taarifa zile zilikuwa za kweli, ila mimi nahisi kitu kimoja pale tumechezewa mchezo ndugu yangu, iwezekani kitu cha kweli kabisa tumehakikisha, kwa sababu si hatuna mbambamba, hatuna kazi mbovu. Tukitaka kitu lazima kwanza tukihakikisha, afu ndo tukifikishe. Lakini tumehakikisha, tumekifikisha kile kitu. Baada ya muda tunakuta mazingzong, tunajua mazingzong, mambo matofauti tofauti. Lakini ndugu yangu, hupasi kukata tamaa. Yaani ukikata tamaa utaniangusha na mimi. Si kazi yetu hapa kuwafanya wana kijiji wapite njia hii, wasipite njia hii. Tunaweka kwenye njia nzuri. Hatutaki waende kwenye njia mbovu mbaya mbaya. Kwa sababu gani? Si hii kazi tumesomea na sio leo wala jana wala kesho. Kazi tumesomea toka kitambo huko mpaka leo. Hii kazi serikali yenyewe inatujua. Na naamini ipo siku ngoja tablesi tutapata miela sisi, serikali itatulipa. Japo kwa sasa hatulipwi. Lakini ndugu yangu, hatupasi kukata tamaa. Yaani lazima ukitaka kukata mti ukate shinani. Uweze mti ukaukatia matawi afu shina likadondoka. Mti unaukata chini unadondoka na matawi yake, si ndio? Kwa ndugu yangu, hatupaswi sisi kudondoka kama mti. Natakiwa kila kitu ambacho tumekipanga, hiki kitu tunaona wana kijiji wataenda vizuri, tunaishi nacho. Hatuna kupoa, hatuna kazi mbovu, hatuna mbambamba. Lazima tuwe na jambo zuri, jambo la heri. Sisi tunanyosha wana kijiji ndugu yangu, hatupaswi kukata tamaa. Ukikata tamaa mimi utanitia simanzi ndugu yangu, unaniumiza roho, unajua unaikalaisha nafsi ndugu yangu kunapoelekea.
Ah, unajua nini? Mimi napotoa taarifa kama hizi nimezihangaikia, nimezichimbua, nimezipeleleza, nimezichungulia nikapata uhakika. Sasa nakuja kutukanwa mimi Mabuga kama hivi. Nimehangaika kwa muda mrefu, nimetafuta taarifa kwa muda mrefu, nimepambana kwa muda mrefu. Hafa nakuja mtu mmoja ananiambia, "Oh, Mabuga wewe, hiyo kazi haikufaa." Kumbuka hii kazi hatulipwi. Hii kazi tumejitolea sisi wenyewe, hatulipwi na mtu yoyote. Hakuna hata kiongozi yoyote wa serikali ambaye alishawahi kusema bwana Mabuga na Mpemba, chukueni hiyo hapo kwa kazi mnayoifanya, chukueni hiyo hela. Lakini hamna, tunajitolea sisi wenyewe, tunahangaika, tunakuja hapa, tunafikisha raia ujumbe kama huo, lakini maskini ya Mungu tunaangukia kwenye matusi, kejeli, kebehi. Jamani, mimi roho inaniuma sana, mimi Mpemba, sijui kazi tuiache tu ndugu yangu, tuangalie kazi nyingine za kufanya. Mimi nakata tamaa ndugu yako.
Ala ndugu yangu, kunapoelekea wankalaisha nafsi, wankalaisha roho. Sije kupiga ngumi za pwani hapa nikakupiga ngumi za bara. Kwa sababu gani? Mimi sipendi twende ovyo ovyo. Nataka kama tunavyoonyosha wana kijiji na sisi ndio hivyo hivyo, unaona? Na sisi hatupasiwi kukata tamaa kwenye jambo hili.
Basi sawa, haina shida, unapambana, nitafanyaje sasa mimi?
Ngoja akibless kila kitu kitakuwa poa.
Mama, kiukweli mimi najiona kama ni mshumaa. Nawaka huku ninateketea mama yangu. Nadhani kabisa naona haya mafuriko yatakuja mimi kuniua. Mama, ndoa yangu ina changamoto kubwa sana. Napata maumivu makali mno. Ila mimi nashangaa baba hataki kunielewa. Baba kila ninachomwambia mimi aniamini.
Nakuomba mama yangu, uzungumze kuongea naye wewe, labda atakuelewa kwa sababu ni mke wake.
Ogena mwanangu, kipindi unachokipitia ni kigumu na naelewa vizuri tu, na unavyoumia wewe ndipo ninavyoumia mimi. Mwanangu, nimechelewa kwa mapenzi yote, yaani unavyodhoofika kila kukicha, mamako anapitia wakati mgumu, yaani unapitia wakati mgumu kweli, lakini sina kushare nao mawazo yako na kumpa shida zetu si hatuna. Tufanyaje mwanangu?
Ogena,
Mama, usinikatishe tamaa, nakuamini mama yangu. Mimi najua tu atakubali na atakuelewa, atakusikiliza mama, usichoke. Naomba umwambie mama, mimi nateseka. Au baba nataka akute labda mimi nimekufa ndani kwa pressure. Mama, naficha mabaya mume wangu kwenye kifua changu, sitaki niende napiga kelele kama mweu. Naumia mama, naomba unisaidie kwa hili mama yangu. Mimi najua wewe ni mzazi na najua una maumivu kama ninayoyapata mimi. Sitaki kukufuru, lakini mama, najikuta mpaka namkumbuka mamangu mzazi.
Ogena, sio maneno hayo ni makali mno. Hujua tunapitia wakati gani sisi, na ukisema utakufa peke yako, sitakubali itokee mwanangu, sitakubali itokee, nitafanya chochote kitu.
lakini sisemi kwamba nitakukatisha tamaa. Leo nitazungumza naye vizuri, nitajua hatima yake ni nini. Mume wangu, binti yetu Ogena ametoka hapa nyumbani muda si mrefu, ameweza kuzungumzia juu ya ndoa yake na mume wake. Yule binti anateseka sana kwenye ndoa yake. Mume wangu, hebu hili jambo litie akilini, eh? Liangalie kwa mapana. Yule binti ananyanyasika kwenye ndoa yake na hadanganyi, analia kwa uchungu, anazungumza kwa maumivu tena makubwa sana kama mzazi. Hebu lisala, Mume wangu, lifanyie kazi.
Ishi hapo hapo. Hii ni tabia yenu sana nyinyi wanawake, kupenda kushadadia mambo ya watoto. Nikwambie kitu kimoja, swala la Ogena na mume wake sisi halituhusu. Kama ni kuharibikiwa, aharibikiwe huko, mimi nitakuja kumsaidia. Hili wewe unalishabikia sana, kwa sababu yule sio mtoto wa kumtoa tumboni kwako, unataka aharibikiwe.
Mume wangu, hapana, usizungumze maneno makali kiasi hicho. Mimi ni mwanamke na pia na yeye yule ni mwanangu, pia ni mwanamke. Maumivu anayopitia yeye, hujui ni jinsi gani anavyoniumiza mimi. Unapoendelea kuongea maneno kama hayo, hebu fikiria, wewe ni mtu mzima.
Nasema hivi, hilo unalokusudia wewe ni kutaka yule aharibikiwe tu, mkakae kwenye vikao vyenu huko, alafu baadaye mimi nizalilike hapa kijijini. Mimi ni mtu mkubwa tena kiongozi na nina fahamu zangu. Nikwambie kitu kimoja, kwa hilo liachie hapo hapo. Ila sasa mjumbe yoyote atakayekuja kuniuliza hapa, waambie mimi nimetoka na kwenda kwenye kikao, lakini sio huu upuuzi unaoendelea nao. Sitaki kusikia na wala usirudie tena kufuatilia mambo hayo.